Maji kutoka Norwegian Church Aid atupe salamu fupi. Remarks from the Norwegian Church Aid and donors, Accountability Tanzania, KPMG and FCDO, nadhani watakuwa wameshamwandaa mtu. Tunakukaribisha sana hapa mbele. Karibu sana.
Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Baada ya utambulisho mzuri wa mradi kutoka kwa ndugu yetu Edmund hapa, ni ngumu tena kuzungumzia mradi. Waheshimiwa baba askofu, makatibu wakuu, viongozi wa dini mbalimbali mlioko hapa, wawakilishi wa serikali, wawakilishi wa taasisi nyingine ambazo sio za serikali, NGOs, waandishi wa habari, pamoja na wote ambao wamealikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kazi yangu ni fupi kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika la Norwegian Church Aid NCA Tanzania ambaye yuko safarini, mimi nakaimu kwa nafasi yake kwa sasa, na leo yuko njiani akirejea kutoka Norway. Ningependa kuwakaribisha wote ambao wamefika kwa ajili ya kongamano hili juu ya mradi wetu wa imani, haki na wajibu. Kifupi, mradi huu umefadhiliwa na serikali ya Uingereza kupitia ofisi yake ya mambo ya nje na maendeleo ya Jumuiya ya Madola. Na kwa hapa Tanzania unasimamiwa na KPMG Advisory Limited. Nafikiri wengi wanaifahamu, ni mojawapo ya auditing firm kubwa hapa nchini nne. Kwa hiyo kama wawakilishi wa KPMG wapo au FCDO wapo, nitaomba baada ya muda kidogo nitawapa nafasi ya kusema machache. Lakini kwa niaba ya NCA tunawashukuru kwa mradi huu ambao tunaona matokeo yake, na kipekee tunawashukuru pia KPMG kwa usimamizi mzuri ambao wametoa kwetu kama wapokeaji wa ruzuku, maana ya grant. Lakini pia shukrani za pekee ziende kwa kamati ya Interfaith chini ya makatibu wakuu wa BAKWATA kwa maana ya Baraza la Kiislamu Tanzania, TEC kwa maana ya Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania, lakini pia Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Kamati hii ndio imekuwa champion wa mradi huu chini ya uongozi wa Bishop Kisare pamoja na wajumbe wake, lakini pia chini ya coordinator ambaye ametoka kuongea kwa muda mrefu, Edmund Matotai, ambaye ndio mratibu wa mradi huu wa imani, haki na wajibu, lakini pia ndio coordinator wa hii kamati ya dini mbalimbali. Nisijikite kwenye malengo na tulio achieve kwenye mradi kwa sababu nafikiri mratibu amesema hapo kwa uchache, lakini pia Father atakuja, nafikiri atasema mengi, naomba nisimtangulie. Kwa hiyo kwa niaba ya NCA tunawakaribisha na kuwashukuru wote ambao wameshiriki. Tunatambua kwamba tumekuwa na makongamano mbalimbali kwenye mikoa tofauti tofauti na wengi wenu mmeshiriki, na najua tumetambua matunda ya mradi huu, lakini tuseme hii ni mbegu ambayo tumepewa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuitunza ikue, na ikishakuwa iweze kuzaa matunda, na yale matunda tupate kuyashirikisha kwa jamii kubwa ya Watanzania. Mojawapo lengo kubwa la mradi huu ulikuwa ni kujenga uwezo wa viongozi wa dini kwenye kutetea haki, lakini pia inapotokea changamoto yote wawe tayari kutoa kauli kukemea ukiukwaji wa haki za binadamu. Na kubwa zaidi, kuna nimeona mojawapo ya mwongozo ambao watauzindua leo unasema ukimya wenye hekima na unenaji wenye faida, kwamba sio kila ukimya utakuwa na faida na sio kila unenaji utakuwa pia na faida. Kwa hiyo wanatupa mwongozo kwamba tufanyeje ili tunaponena tuweze kuzaa matunda, lakini pia tunapokaa kimya ule ukimya wetu una nguvu pia. Kwa hiyo nafikiri viongozi wetu hapa watatupitisha katika hayo, na pia tutakuwa na maazimio kwamba baada ya hapa tunaendeleaje mbele, kwa maana ya kuendelea kusambaza hii elimu ya elimu kwa maana ya usimamizi wa haki za binadamu, lakini pia kuinua ari ya viongozi wetu wa dini sehemu mbalimbali wawe maadvocate, mawakili wazuri kwa ajili ya kutetea na kusimamia haki za Watanzania na watu wote, maana wanasema ukiukwaji wa haki ya mtu mmoja ni ukiukwaji wa haki za wote. Kwa hiyo tushikamane kama sisi kwamba popote ambapo mmoja anaonewa, iwe tumeonewa sisi wote kama jumuiya ya waumini. Basi ni chukue nafasi hii kuwakaribisha wawakilishi wa FCDO kama wapo ama KPMG, wape dakika moja au mbili kwa ajili ya salamu. Hawa ndio wafadhili na wasimamizi wa mradi huu kutoka KPMG. Karibu sana ndugu Amani.
Asante sana Pray God. Jamani, dini mbalimbali. Ya, kwa kweli tunamshukuru Mungu na hasa mimi mnisamehe sana kwa sababu nilikuwa najaribu kukimbizana kufika hapa kwa wakati. Kifupi tu ni kwamba sisi tumekuwa na wakati mzuri, nataka nitoe salamu, si ndio? Tumekuwa na wakati mzuri ushirika wenza pamoja na ndugu zetu Interfaith pamoja na NCA. Kitu kimoja tu ambacho nitaka kusema, najua sisi tumewezesha watu hasa kuwa na ule mwongozo kuhakikisha watu wanajua haki zao na namna ya kuzidai. Na tunataka wazidai sawa sawa na sheria za nchi. Lakini leo jambo moja ambalo leo lilikuwa insight iliyonijia asubuhi ambayo ningetamani kila mmoja wetu aseme, ilipata kusemwa na mtu mmoja ya kwamba ambaye siku hizi ni rais wa Marekani, zamani akiwa senator huko Delaware, aliwahi kusema kwamba haki ya msingi ya mtu, haki yake ya msingi sio haki ya kikatiba, wala sio haki ya sheria, wala sio haki ya rangi yake, bali haki yake ya msingi ilikuwa ni haki ya kuzaliwa, kwamba ana exist. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba sisi kama wadau wa dini mbalimbali kutokea kwenye engo ya faith, kwetu sisi ni kwamba haki yetu ya msingi ni kubwa kuliko haki nyingine zote. Ni haki inayoanzia na kwamba tupo, tuna exist na tumeumbwa na huyu muumbaji ambaye ameweka kila kitu pamoja sana kiasi kwamba kinaleta maana na kufanya dunia iende kama inavyokwenda. Kwa hiyo kwetu sisi kusema kweli tumefurahi sana na tumeona kazi inayofanyika. Nimeona Father Longino, tulienda wote huko Mbulu na Babati na kila mahali tumeona kazi inayofanyika na tunaamini Mungu kwamba itaendelea, haitaishia hapa. Haitakuwa tu haki yetu ya msingi kwa juu ya sheria, kwa sheria za Tanzania, bali ile iliyo kubwa zaidi ya kwamba we exist. Na kwa kweli kwa kuwa we exist, we exist kwa sababu we have a creator, na huyo creator ametuweka kwa namna ambayo ni juu ya haki nyingine zote. Kwa hiyo asanteni sana kutoka kwa sasa sijui ni FCDO angejisemea wenyewe, mimi nasema kama Amani na kama mwakilishi wa KPMG ambaye kwa kweli tumekuwa sio tu zaidi ya fund manager, tumekuwa zaidi ya wadau. Asanteni sana.
Asante sana ndugu Amani kwa niaba ya KPMG, na kwa kuwa Grants Manager ambaye ni mwakilishi wa donor amefurahi, tunaamini kwamba kuna kitu kitakuja baada ya mradi huu kuisha, kwamba watatupa mradi mwingine. Basi kwa niaba ya NCA na wadau wote tunawakaribisha na tunawatakia mkutano mwema, kongamano jema, na tunaamini baada ya kumaliza kongamano hili tutatoka hapa tukiwa tuna ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya kwa ajili ya kuendelea kutetea haki za Watanzania na kudumisha ile kauli na mwongozo uliotoka kwamba ukimya wenye hekima na unenaji wenye faida. Amina, mbarikiwe.
Asante sana Praygod kwa salamu hizo. Naomba nitoe tangazo fupi kwamba mkutano wetu huu uko live katika vyombo mbalimbali hivi vya kijamii kwa kutumia hashtag ya Faith in Action na hashtag nyingine ya Imani na Wajibu kwenye Twitter, Lakini vile vile unaweza ukatag NCA Tanzania na Interfaith. Na kwenye Facebook unaweza ukaiona kupitia Norwegian Church Aid Tanzania na Instagram NCA Tanzania. Lakini vile vile nimesambaza link ambayo iko live, inarushwa kwenye Facebook Live nadhani na YouTube Live na taasisi ya Jugo Media kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam.